Ni kuwa na timu nzuri na kuwa na imani na timu yako. Mimi binafsi, pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na mashabiki wachezaji uwanjani na kazi kubwa ambayo wameifanya viongozi wa Azam FC kuelekea kwenye hii mechi, naomba nitoe pongezi za dhati sana kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao wamejitokeza kwenye huu mchezo na mashabiki wa Young Africans ambao walichagua kuishangilia Azam FC leo japo kwa uchache. Kwa nini? Mashabiki hao wa dhahabu mimi nimezunguka kuzungumza nao nafikiri siku mbili kabla ya mchezo, na wamenipa heshima ambayo nilikuwa nastahili. Kizibo cha heshima kimewekwa na wachezaji ambao tulikuwa nao uwanjani kwenye mechi yetu leo, ijapokuwa tulikuwa tunawakosa wachezaji wetu muhimu, na sio kwa majeraha, ni kwa sababu hawajatrain na timu muda mrefu, hawana form ya kuwepo kwenye huu mchezo, lakini bado tumepata matokeo mazuri. So kwangu hawa mashabiki wa Azam FC naomba niwaahidi kwanza ni project ambayo inaendelea. Kwanza tulikuwa tunaupisha huu mchezo, tutaingia tena kwenye matawi, tutazungumza nao, lakini kwa leo sina cha kusema kwa mashabiki wachache wa Azam FC ambao walijitokeza uwanjani. Wamenipa heshima ya aina yake na wachezaji wao akiwemo Prince Mpumelelo Dube amefanya kitu ambacho nilikuwa natamani kukiona. Kwa hiyo nimeenjoy. Na wale ambao walikuwa wanasema kwamba Azam FC wamekuja hapa kwa Mkapa kuja kupoteza mechi, nafikiri wameona. Waliokuwa wanasema kwamba Azam FC ni tawi la Simba wameona baba kakonyolewa kwenzi na mwana, na watu wameenjoy, na hakika Tanzania nzima imeenjoy. Hata mashabiki wao wameenjoy, wamekuja wameona boli, ila walioenjoy zaidi ni mashabiki wetu, na mimi nawapigia saluti mashabiki wa Azam FC. They deserve my respect.
Yes.
Yeah.
Hashim, tumeona Azam imeperform vizuri, lakini bado tumeona katika safu ya ufungaji magoli mengi wameyakosa. Labda pengine unaona wapi ambapo wamefeli?
Well, ni timu ambayo imetoka kupoteza mechi, na kama ambavyo niliwaambia kwenye interview kadha wa kadha ambayo nimezungumza na maredio mbalimbali na TV nyingi za Tanzania ni kwamba tuna wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chetu na hatujapata utulivu wa kuwa na mwalimu mmoja kwa hivi karibuni. Kila mwalimu ambaye tumekuwa kwenye kazi naye imekuwa ni ngumu kutupa kile ambacho tunakitaka. Kwa hiyo ni namna ambavyo wachezaji wanajaribu kujitafuta ili kuwa kwenye form yao. Otherwise, naomba tu tuwapongeze kwa kazi kubwa ambayo wameifanya leo. Haikuwa mechi rahisi, mliona mara kadhaa wachezaji wa Simba wakija haya langoni kwetu, mmeona attempt za hatari ambazo wamezifanya, so ilikuwa mechi nzuri sana.
Kwa hiyo tutegemee nini kwenye mechi ambazo zinafuata? Kwa sababu tunaona Azam mara nyingi ina perform kwenye timu dabi kama hizi inapocheza na Young Africans, lakini pia na Simba Sports Club. Mechi ambazo zinakuja ambazo zinaenda kukutana na timu ndogo ndogo katika viwanja mbalimbali vya huko mikoani, tutarajie nini zaidi?
Ni tarehe 30 tunacheza na Ihefu. Wanakuja Chamazi pale kwenye karai dogodogo. Lile karai dogodogo tutakaanga vile viazi vya Mbarali. Watu watakula sana pepeta za mchele wa ubaruku. Pale watumieni salamu, ambieni Ihefu Azam FC wamepiga mnyama leo. Mnyama mkali Simba ambaye anakula wanyama hawezi kutushinda majani yale ambayo yanaliwa na ng'ombe.
Kwa hiyo Hashim, tutarajie kwamba pengine huenda mwaka huu Azam FC ikaweza kubeba kombe la NBC.
Why not? Tofauti ya sisi na anayeongoza ligi ni pointi 3. Inawezekana, na kama tunaweza kucheza vizuri tukashinda mechi ngumu na timu kubwa kama hivi, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni obvious. Yeah, thank you very much.
Wakati kuelekea mchezo usema kwa mtakuwa juu pale na soiba wako AHMED ALLY. Vipi ilikuwaje leo?
AHMED ALLY nilikuwa naye, bahati mbaya mazungumzo leo magumu kidogo. Nilimshika mkono hivi nikatoa, ibidi nitafute kitambaa nifute, kimeloa. Mkono wote ulikuwa umeloa jasho, lakini bado haivuti heshima ambayo anayo. Mimi namheshimu sana AHMED ALLY kwa sababu hiki ni kitu ambacho nafikiri kama nimemwambia watu wachache. Mara ya kwanza napata appointment ya kuwa kaimu afisa habari wa Azam FC. Ni mtu wa pili kumpigia, watatu kumpigia baada ya Haji Manara wa kwanza. Nilimpigia, nani ajue heshima ya Haji kwenye hii tasnia ya usemaji, sio? Kwa hiyo nilipigia kutaka kupata maarifa. Ahmed ni mwanahabari kama mimi, alitoka Tuvup akaingia kwenye masuala ya uafisa habari. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kwanza mimi kuzungumza naye. Leo nilimpromise burudani na hakika kwa sababu alikaa sehemu ambayo ni VVIP, haina bugdha ya namna yoyote, hakuna wahuni wahuni pale. Ameenjoy kali ball, ameiona ball imetembea.
Licha ya kutokuwa na bugza, lakini alikutana na Chamtema Kuni.
Ameiona ngondo, Waswahili wanasema. AHMED ALLY ameona ngondo leo.
Dakika 90 za kali.
Na ameenjoy. Sasa wameona boli.
Bwana, kwa kuelezea kidogo ile goli la Prince Dube, anaonekana ni mtaalamu sana wa kufunga.
Unapofunga Dube ni kukosea, ni kumkosea heshima. Yaani kuzungumza namna ambavyo anafunga Dube, si wote ni mashuhuda. Tunajua Dube anavyoweza kufanya akiwa mbele ya lango. Dube anapoona goli ni mtoto ameona pipi na zagaa zagaa dukani kwa mangi. Kwa hiyo vile vitu ni vitu vya kawaida kwake kufanya, lakini nawaambia kitu ambacho nimekiona dressing room, ameumia kwa sababu alikuwa na nafasi ya kufanya zaidi ya pale, lakini kikubwa ni kwamba tumepata ushindi wakati Malikundoye, Sospeter Bajana, Abdul Suleiman Sopu amekula suti na tai wako jukwani, na waza kama wangeingia. Hivi ninavyokuambia tuko kwenye kuandika email kama tunaweza kucheza nao saa 6 usiku tena au asubuhi. Tunataka turudiane nao tena.
Bwana, umeingia lakini pia ndo mechi ya kwanza kuizungumzia na umeondoka na ushindi. Hii inamaanisha nini?
Hii ni mechi yangu ya pili kuzungumza. Mechi ya kwanza ilikuwa ya KMC, nilipoteza. Nilijaribu pia kuwakimbia wanahabari, lakini dakika 3 kabla ya mchezo nikawakuta kwenye gari. Hii mechi ya Simba ni mechi yangu ya pili kuzungumza, na nazungumza kwa hisia kwa sababu dhihaka ilikuwa kubwa. Dhihaka ilikuwa nzito kabla ya mechi. Dhihaka ilikuwa kubwa kwa sababu ni obvious Simba walikuwa bora kwenye kila kitu, ukizingatia fomu yao kwenye ligi, ukizingatia mechi ya mwisho ya KMC ambayo tulipoteza, na hii mechi ya leo sisi kupata ushindi ni kadari ya Mungu imeamua hivyo. Tumecheza mpira mzuri, tumepata ushindi. Boli imetembea, wameona na wametuonyesha walipoweka. Asanteni.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga kabla tujaendelea na mada zetu?
Mashabiki wa Yanga wanaambia wasife moyo, kimataifa tumefeli, lakini kwa hapa nyumbani hatuwezi kufeli.
Sawa. Unahisi sasa katika mchezo huu wa leo kikosi cha Yanga kwa kutokana na mazoezi ambayo wamefanya almost wiki nzima kwa ajili ya kuchuana na klabu ya Simba, ni kipi ambacho utakiona cha tofauti katika mchezo wa leo?
Leo nitakiona kitu cha tofauti kwa sababu wachezaji wetu walishajua wametukosea kwenye kimataifa. Kwa hiyo leo watajitahidi ili mradi wafanye vizuri, waturudishe katika morali yetu tuliokuwa nayo.
Sawa, kuna wengine ambao wanajiuliza na hili swali linaweza kuwa kwako sio geni. Kwa nini nakuuliza hivyo ni kwamba Yanga imeonyesha kwamba akiwa anacheza na Simba inakuwa ni mechi ya tofauti kabisa. Yaani maana yake anaweza kutumia nguvu nyingi zaidi za msimu katika mchezo mmoja. Hili limekaa vipi?
Hii ni dabi kwa sababu hii ni heshima ya nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani inabidi mtu lazima uwe na heshima, ufanye kitu ambacho hata watu wengine wakikiona waseme kweli huyu mtu yupo nyumbani.
Kisoka imekaa vizuri kwamba nyumbani katika labda Simba na Yanga unafanya vizuri zaidi, lakini katika michuano mikubwa unakuwa unapoteza.
Haipo vizuri.
Inakwaza.
Isipokuwa sasa imebidi inatukwaza. Kwa hiyo inabidi tujipange tena na huko ugenini tukafanye vizuri.
Lakini kwa tathmini na ukifuatilia katika vyombo social network inaonyesha pia Simba wanajutia baada ya kupoteza zaidi ya michezo mitatu waliyokutana na Yanga. Leo hii wamejipanga zaidi nao kuja kuonyesha kitu cha tofauti. Hapo unalizungumziaje hili jambo?
Kwa swala hilo watasahau kwa sababu ule sisi ni mwembe wetu wa uani. Muda wote tukitaka tunaokota au tunachuma. Yaani kwa swala hilo wasahau.
Kwa hivyo Simba kumfunga Yanga ni bado sana.
Bado sana na haiwezekani.
Sawa, lakini Yanga kuhusu kucheza katika michuano pia ya kimataifa napo tunazungumziaje?
Yanga kwenye mambo ya kimataifa bado kidogo, bado tupo nyuma.
Bado mpo nyuma.
Yeah.
Sasa yaani hapa kuna changamoto labda kiuongozi ambayo inapelekea labda nyinyi kuto kufanya vizuri na Simba kufanya vizuri, au target za Simba wenzenu sio kucheza na nyinyi, kucheza kimataifa zaidi. Hili unalionaje?
Simba wenzetu wana mipango mingi ya nje. Kwa hiyo hata kule kimataifa sio na mipango yao.
Kwa hivyo Simba mfano wakisema wanawekeza nguvu nyingi kucheza na Yanga tu kimataifa wakaacha, matokeo kama haya tutakuwa tunayaona.
Hatuwezi kuyaona.
Hatuwezi kuyaona.
Yeah.
Leo ni siku ya Jumapili na ni historia kwamba klabu ya Simba kila siku, yani kucheza nao siku ya Jumapili ukipata ushindi ndugu yangu ni bahati.
Ndio.
Hili unalizungumziaje?
Hilo linawezekana au haliwezekani?
Na mvua ilinyesha na jua leo tunaliona. Hili jambo pia unalionaje kwamba Simba tunasemekana kwamba ikinyesha mvua jua bwana utoki?
Sasa wewe shangaa mechi zote tuliwafunga ilinyesha mvua au ilitoka jua? Kwa hiyo ukishapata jibu ndio utajua leo nini kitachotokea.
Kwa hivyo siku ya leo maana yake hakuna kubashiri siku. Unafungwa unafungwa tu.
Sisi leo tunaua, hatuna kitu kingine chochote.
Na msemo wenu yani ukifungwa kama umeshinda na ukishinda kama umeshinda au inakuwaje?
Sisi bwana, sisi msemo wetu ni mwembe uani, iwe jua iwe mvua, sisi tunawapiga.